Rais William Ruto ameihakikishia idara ya mahakama uhuru wa utendakazi wake bila ushawishi wowote kutoka kwa serikali kuu. Rais amesema hayo katika hafla ya uzinduzi wa ripoti ya utendakazi wa idara hiyo iliyoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Seth Olale ana taarifa kamili.
We now all be upstanding for His Excellency the President.
Rais William Ruto alihudhuria hafla ya kwanza ya idara ya mahakama akiwa rais wa taifa alipopokea rasmi ripoti maalum ya utendakazi wa idara hiyo ya mwaka 2021 na 2022. Rais akihakikishia idara hiyo kwamba serikali kuu itaipiga jeki ili kuiwezesha kutekeleza haki kwa Wakenya.
We intend to empower the judiciary and the criminal justice system as required by the Constitution, as well as respect the decisions and orders of the courts as they relate to the executive. Expect no more or no less.
Jaji Mkuu Martha Koome akieleza mafanikio pamoja na changamoto za idara ya mahakama.
It is notable that in November 2021, we invited the Ethics and Anti-Corruption Commission to undertake a comprehensive judiciary systems audit. This systemic review of the policies, our procedures and practices of the judiciary will definitely identify the avenues and opportunities for unethical and corrupt practices so that the judiciary can work towards eliminating them.
Ripoti hiyo imependekeza kuongezwa kwa fedha za idara ya mahakama ili kuboresha utendakazi na utoaji huduma kwa raia.
We acknowledge that there are gaps, of course, but we also recognize that there is demonstrable opportunity, capacity, and commitment to bridge them to the satisfaction of all citizens.
The judiciary has formulated a physical infrastructural Marshall Plan that targets to meet the contemporary justice demands by Kenyans. This, Your Excellency, includes a High Court building in counties without such courts, magistrate courts in constituencies without the courts, and 100 small claims courts.
Serikali kuu pamoja na bunge zikiahidi kushirikiana na idara hiyo katika masuala muhimu yanayozingatia haki kwa jamii.
This is a country that will be governed through the rule of law and strict compliance with the Constitution.
I want to encourage the judiciary to remain studiously independent.
Such an open and transparent evaluation of the state of the judiciary and the administration of justice is critical in informing strategies and decisions for improved performance going into the future.
Idara ya mahakama imetoa wito kwa bunge pamoja na serikali kuu kuisaidia katika utendekazi wake kwa kuboresha mikakati iliyoko. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.